PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Uwapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Hii ni preview ya Uhondo Online TV. Hakikisha umesubscribe ili kuendelea kupata mengi mazuri ya ukanda wa kimichezo. Na sasa tu preview msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, namna ambavyo mambo yalivyo mpaka hivi sasa. Timu zote kwa ujumla wake zimeshuka dimbani mara 7. Watu wameshaishuka dimbani mara 7 na wako ambao hawajapata. Yupo ambaye hajapata matokeo katika michezo 7 na timu hiyo ni Mtibwa Sugar. Yeye ndiye ana rekodi ya kuto kuchukua alama 3 katika michezo 7 mpaka hivi sasa, akitazamika kuwa na mchezo 0 ambao ameweza kupata matokeo. Lakini kinara wa ligi kuu soka Tanzania bara yeye ameweza kushinda michezo takriban 6, Young Africans akiwa hapo kileleni mwa msimamo. Tayari tumeshuhudia ligi ikiwa ina mechi 7. Tathmini kwa ujumla wake, kwa maana namna ambavyo ligi ilivyo, ligi bado ipo kwenye wastani wa kukaribiana katika maeneo mbalimbali, lakini kuna timu ambazo zina wigo mpana wa alama tofauti na zingine. Kwa ligi imejigawa kwanza, kuna timu ambazo zina alama 10 na kuendelea, kwa maana tayari wamefikia ile figure double figure, lakini kuna timu ambazo zina alama kushuka 10. Ziko timu zenye alama takriban 9. Ruvu Shooting wameshika nafasi ya 7 wakiwa na jumla ya alama 9, na Biashara United akiwa nafasi ya 8 alama zake 8, akifuatiwa na Coastal Union alama 8, Kagera Sugar alama 8, na wanakuja kuna wigo wa alama 7 hapo. Mbeya Kwanza yeye ana alama 7, alama 6 zipo kwa Namungo na KMC, alama 5 kwa Geita na alama 2 zipo kwa Mtibwa Sugar. Ukitazama mazingira ya Mtibwa Sugar ambao wamekuwa nayo bado hawajaonesha ile kuamka. Ukitazama mechi 5 zilizopita kabla ya mechi ya 6 na ya 7, ulikuwa unawazungumzia Tanzania Prisons ambao walikuwa ndio wanashika nafasi ya 16, lakini wamejitathmini baada ya mapumziko ya mechi za kimataifa, wamerejea kwenye ligi. Performance yao michezo miwili wakiibuka na ushindi katika mchezo dhidi ya Mbeya Kwanza, wakija tena wakipata matokeo ya ushindi dhidi ya Namungo, wameweza kufikisha alama takriban 8 nje ya ukijumlisha na zile mbili ambazo walikuwa nazo wakati wanaburuza mkia. Walijitathmini wakati ligi imepumzika, kupisha ratiba ya mashindano ya kimataifa, na mwisho wa siku wamerejea katika hali nzuri na wameonyesha performance kubwa sana, tofauti na ambavyo imekuwa kwa Mtibwa. Wao bado wameendelea kuwa katika mazingira magumu. Mchezo uliopita wamepoteza dhidi ya Azam. Geita Gold performance yao waliorudi nayo so far ilikuwa bora sana kucheza dhidi ya Kagera Sugar wakiibuka na ushindi wa mabao 2-1. Jana tumeshuhudia ubora mkubwa licha ya kupoteza kwa bao 2-1 dhidi ya Simba, lakini wameonyesha kitu gani kikubwa ambacho wamekuwa nacho msimu huu. Wameonyesha ubora mkubwa sana kwa namna ambavyo wamecheza. Ukiangalia fomu yao dhidi ya Young Africans wakipoteza kwa bao 1-0, fomu yao pia dhidi ya Simba katika michezo hii 7 inakuonyesha kabisa Geita ni aina ya timu ambayo ina uwezo mzuri wa kucheza na wana uwezo wa kutengeneza mazingira mazuri ya mchezo kuwa katika upande wao. Tofauti kubwa ni kwa namna gani ambavyo wanapata matokeo wakiwa katika mazingira ya nyumbani. Ukitazama michezo ya nyumbani bado haijawa katika upande wao. Ukiwatazama wengine hapo, hao ni wawili ambao wana uwezo wa kushuka daraja moja kwa moja kulingana na mazingira ya msimamo namna ambavyo yanaonyesha. Wanaokwenda kucheza hatua ya playoff ni Namungo na KMC, wote wakiwa na alama takribani 6-6. Namungo ameanza ligi tayari amecheza mechi takribani 3 na vigogo wale. Unaweza ukazungumzia Azam FC ambao alipoteza kwa 1-0, Simba akapoteza kwa 1-0 na Young Africans akatoka sare ya bao 1-1. Alianza vizuri na ndio mchezo pekee ambao alipata matokeo ya ushindi dhidi ya Geita mabao 2-0. Baada ya hapo imekuwa ni sare, alitoka sare dhidi ya Kagera Sugar bao 1-1 katika dimba la Ilulu pale mkoani Lindi. Alitoka tena sare na KMC bao 1-1 pale pale Ilulu mkoani Lindi. Baada ya hapo hajawa na mazingira mazuri ya kimchezo, ameingia katika mechi ambazo amecheza bado hajaonyesha performance ile bora sana. KMC nao kadhalika wapo katika mazingira namna hiyo. Timu zimerejea katika mapumziko haya, lakini bado ule mwamko ambao walikuwa wako nao haupo katika daraja lile. Tunakuja kuwatazama Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza wamecheza michezo miwili, wamepoteza dhidi ya Tanzania Prisons, wamepoteza dhidi ya Young Africans. Walikuwa ni moja ya timu ambayo inasifiwa kwa kuwa na ubora mzuri sana wa kufanya comebacks, kwa maana ya kurejea mchezoni na kutengeneza mazingira mazuri ya performance, lakini mambo yamekuwa tofauti kulingana na ubora ambao wao wameendelea kuwa nao katika michezo ambavyo inaenda, na hili lilikuwa linatazamika pia. Ukitazama kuna timu ambazo zilianza ligi katika michezo mitano ya kwanza, huenda utimamu ulikuwa mkubwa sana, utulivu ulikuwa mkubwa na energy ilikuwa ya kutosha, kwa maana ya nguvu ya kupambana walikuwa wako nayo. Kwa hiyo walitumia nguvu kubwa sana kucheza michezo ile ya mwanzo. Sasa hivi timu zimeshaanza kuzoea ligi, zimeshaona ligi namna ambavyo ilivyo. Sasa wachezaji wanaanza kureact, makocha sasa hivi wameshajua mpinzani wako anachezaje. Ukiangalia tayari timu zimeshacheza mechi takriban 7. Kwa hiyo maana yake mwalimu si tu ana marejeo ya msimu uliopita, bali hata ana uwezo wa kurejea mechi za msimu huu, na uzuri mechi zinaonyeshwa. Kwa hiyo mwalimu ana hiyo room ya kwenda kuangalia mpinzani wake namna ambavyo anavyocheza, kama ratiba inamruhusu, yupo karibu na kiwanja, kama tulishuhudia pia kocha wa Young Africans alienda kuwatazama Namungo alivyocheza dhidi ya Simba, akiwa anajua mchezo wake uliokuwa unafuata ulikuwa ni dhidi ya Namungo ambao walitoka sare ya bao 1-1. Kwa hiyo kwa mazingira namna hiyo, makocha wanawasoma wapinzani wao, wachezaji pia wanaona namna ambavyo wapinzani wao wanacheza, kwa tayari wanakuwa wameshajua mwenendo wa timu fulani namna ambavyo inacheza, na hicho kitu kinawezekana pia kimewakuta hata Polisi Tanzania. Ukitazama mazingira ya Polisi Tanzania, wako nafasi ya 5, walishafika mpaka kuongoza ligi yao. Tofauti yao na Young Africans kwa sasa ni takriban alama 8. Alama 8 ni wastani wa mechi 3 ndio ambao unaweza ukafanya Polisi kufika hapo juu. Na Polisi walitoka sare mchezo wao uliopita, sare ya bao 1-1 dhidi ya Biashara United. Ukitazama mazingira ya Polisi Tanzania, wamesha drop ile fomu ambayo walikuwa wako nayo kulingana na wapinzani wao, wameshanufaika sasa kwa kuwajua. Ukitazama michezo ambayo wao wamepata matokeo ya ushindi ni ile michezo mitatu ya kwanza. Baada ya hapo wakapoteza mchezo wao 4 dhidi ya Simba na wakaja wamekuja kupata tu sare, lakini baada ya hapo wameingia kwenye ramani ya kupoteza. Wameshapoteza michezo miwili na wametoka sare michezo miwili. Kwa hiyo unaweza ukaona mazingira ya namna hiyo. Tukiwatazama pia baada kwa namba, ukiwatoa Mbeya Kwanza nafasi ya 12, nafasi ya 11 kwa Tanzania Prisons, tumewazungumzia namna ambavyo wameimarika, wameshinda michezo yao miwili, walikuwa nafasi ya 16. Sasa hivi unatazama wamesogea juu zaidi wakiwa hapo nafasi ya 11, kitu ambacho kimewatoa kabisa si tu kwenye ramani ya kushuka daraja bali hata ile ya kwenda kucheza playoff. Na walikuwa wameonekana wameanza vibaya na ilikuwa iko sawa hivyo kwa sababu michezo yao mitano ambayo walikuwa wameshuka dimbani walikuwa wamepoteza mitatu, wametoka sare michezo miwili, kitu ambacho hakijawahi kuwa sehemu ya Tanzania Prisons. Wamefungwa mabao 3-0 kwa mara ya kwanza msimu huu, nje ya misimu miwili ambayo imepita. Ndani ya misimu miwili iliyopita hawajawahi kuruhusu mabao matatu katika mchezo mmoja, lakini msimu huu imetokea. Walijitafakari, wamerejea vizuri na mpaka hivi sasa wameshashinda michezo yao miwili na wanaangalia namna ambavyo wanaweza wakakata mawimbi kufika juu zaidi. Na ukitazama wana alama 8, alama 8 ili kufika walau kuwa nafasi ya 5 ya 6 huko unahitaji mchezo mmoja tu. Wakishinda wana uwezo wa kupunguza watu hapa katikati ambao watakuwa labda wamepata matokeo mabaya, kwa maana kutoka sare ama kupoteza mchezo. Ukiwatazama Kagera Sugar na wao bado wako fomu yao iko in and out, yani namba zao zinaonyesha wameshinda michezo miwili, wametoka sare michezo miwili na wamepoteza michezo mitatu, kwa bado wanaendelea kujitengeneza. Tutazame sasa waliokuwa juu kabisa huku. Young Africans ndio vinara wa ligi wakiwa na jumla ya alama takriban 19, wao wakishinda michezo 6, wakitoka sare mmoja na hawajapoteza mchezo hata mmoja. Na timu ambazo hazijapoteza mpaka sasa hivi msimu ni Young Africans, Simba sambamba na Mbeya City. Hao ndio pekee ambao hawajapoteza mchezo wowote wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Young Africans, mazingira ya mchezo namna wanavyocheza, ukitazama fomu yao dhidi ya Namungo ilionekana kama kuna namna ime drop kwa mazingira ya mchezo. Mwalimu alizungumzia mazingira ya uwanja, lakini wameprove mchezo wao dhidi ya Mbeya Kwanza namna ambavyo walivyocheza, wamecheza kwa kiwango kikubwa sana, wameonyesha ubora mkubwa kwa namna ambavyo walivyokuwa wana push Kwenda kushambulia, wakalazimisha makosa katika idara ya kwanza na wakaweza kupata matokeo kama kawaida tulivyoona katika michezo yao mbalimbali, wanapata matokeo katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili wanakuja kufunga hesabu zao za kimchezo, na ndio imekuwa hivyo. Mchezo wao unaofuata ni dhidi ya Simba ambaye anashika nafasi ya pili kwenye msimamo. Simba alama 17. Simba inawezekana katika mchezo huo Simba ndo anahitaji kwa maana ya namba, ukiangalia namba Simba inaonekana anahitaji ushindi zaidi kuliko Young Africans, kwa sababu Young Africans akitoka sare bado ataendelea kuwa juu, lakini Simba akipata matokeo ya ushindi atakuwa juu ya Young Africans. Kwa unaweza ukaona kwa namba inaonyesha Simba ndio wanahitaji matokeo zaidi ya Young Africans. Young Africans mchezo hata ukitamatika sare bado faida inakuwa ipo kwa upande wake, na Simba sasa atasubiria kusubiri mazingira mengine ya Young Africans a drop points ili yeye aweze kupanda juu ya Young Africans. Tofauti na hapo atakuwa katika mazingira magumu. Simba nao fomu yao bado, ukitazama mazingira ya mchezo wa jana dhidi ya Geita, mwalimu amefanya rotation kubwa sana kulingana labda na changamoto ya ratiba ambayo yuko nayo, mazingira ambayo yuko nayo, na Simba bado wanaendelea kujitengeneza. Ukitazama hawajapata ile ladha halisi ya mechi ngumu katika mechi tatu ambazo wamecheza hivi karibuni, kwa maana kuwa na fitness level ile ya kwenda kupambana na Young Africans. Na fikiri mchezo wao tarehe 5 dhidi ya Red Arrows unawezekana ukawasaidia zaidi kuimarika na kuonyesha kitu. Changamoto kubwa mchezo wanaenda kucheza nje ya nchi, safari na mpango wa kiuchezaji na kila kitu ni vitu ambavyo huwa vinaleta ugumu pia katika kucheza michezo mbalimbali. Ukitazama kutakuwa kuna siku wanacheza tarehe 5, tarehe 11 wanacheza na Young Africans. Kutakuwa kuna siku chache sana hapo katikati, lakini wana uwezo wa kuimarika zaidi na kujitengeneza zaidi kwa ajili ya kwenda kupambana katika mchezo. Anashika nafasi ya tatu ni Dodoma Jiji, yeye ana michezo takriban 7, ameshinda mitatu, draw 3 na amepoteza mchezo mmoja, na mchezo aliopoteza ni mchezo dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba akipoteza kwa bao 1-0. Kwa unaweza ukaona mazingira ambayo Dodoma Jiji nao wamekuja nayo msimu huu, haijalishi wanacheza nyumbani, wanacheza ugenini, ubora wao umekuwa ni wa daraja kubwa, wamekuwa wakijipanga sawa sawa. Hii ilikuwa ni preview ya Uhondo Online TV tukitazama mazingira kwa ujumla wake ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, namna ambavyo yalivyo na msimamo kama namna ambavyo unauona hapo, mambo ndiyo yalivyo hivyo katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Endelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali. Hakikisha una subscribe, kushare, kulike na kucomment taarifa zote ambazo tunakufikishia.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.